Msikilizaji, ni saa 6 na dakika 14. Tunakwenda taratibu namna hiyo, tunajongea, ni mwendo wa mapenzi. So funny, eh? Haya, kwenye upande wa barua ya mapenzi ninayo message moja hapa ambayo nimetumiwa kwa njia ya WhatsApp. Suala hili tumekuwa tukilizungumza sana sana sana, lakini hatutaacha kulizungumza kwa sababu bado linaonekana likizidi kushamiri kwenye jamii ya watu wengi sana hapa Zanzibar. Lakini nikukumbushe kwamba mara baada ya hii nitacheza ile simulizi ya Ulaaniwe ambayo simulizi ilimpatia sana umaarufu Bwana Hilali Alexander Ruhundwa. Nitaicheza simulizi hiyo ya Ulaaniwe Maria. Kwa sasa hivi ninakuletea hiyo barua ya mapenzi. Iko hivi: habari yako kaka Abra, natumaini umzima wewe pamoja na familia yako. Mimi ni Mzanzibari, nina miaka 19. Naongea haya si kwa udhaifu, wala usinihisi kama mimi ni malaya au sina adabu, ila ni msukumo tu, hisia. Najua una uzoefu na masuala haya ya mahusiano. Sasa naomba unipe ushauri, nini nifanye? Mimi ni mwanafunzi pia, naishi na wazazi wangu, ila nimepata mchumba ambaye naye anasoma chuo. Tumekuwa kwenye mahusiano kama miezi 6 sasa. Nampenda na ananipenda. Tunapokutana kila mmoja huwa na hisia na mwenzake, ila hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata mara moja. Ukiangalia tamaduni za Zanzibar na hata dini, ni haramu kukutana kimwili kabla ya ndoa, na ni aibu kwa familia kubeba mimba wakati haujaolewa. Ila tuna malengo ya kuwa mke na mume baada ya masomo, lakini tuna hofu ujauzito. Na pia mimi ninataka nitoe usichana wangu usiku wa ndoa. Mwenzangu amezidiwa sana na hapendi kujichua, yani puu. Basi ameniambia ili kumridhisha japo mara moja moja tuwe tunatumia njia ya kinyume na maumbile. Mimi naogopa sana kwa hili. Nimekuja kwako, nataka unisaidie kakaangu. Nifanyeje? Hicho ndicho ambacho nilichokiwakilisha, ambacho kilitumwa na huyu dada, na hajataja jina lake hapa, lakini anataka basi ashauriwe nini cha kufanya. Mwanaume amemweleza hivyo kwamba anazidiwa na hisia, kwa hiyo kama vipi watumie njia hiyo ya nyuma. Swala hili tumekuwa tukilipigia kelele sana, lakini bado limekuwa ni kikwazo kwa watu wengi. Sijui ama wanazidiwa na mapenzi, wanazidiwa na hisia, ama ni nini, ama ni kile tu kiingiacho mjini, ama ni habari za vijiweni. Sijui kwa nini. Wewe mchango wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na hilo? Kupitia 0679 925 925 na 0774 000 925. Nipigie simu ili niweze kuzungumza na wewe, lakini pia nitasoma SMS yako. Nitasoma zaidi ya SMS Maana kuna SMS ambazo umechagua simulizi na kuna SMS za hiki ambacho ninachokiongea. SMS za kutaka mchumba leo hii sitasoma,